Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mapenzi yamekufanya usiwaone watoto wako.
Eh.
Uishie kwa live Insta.
Eh.
Insta umewafollow hawajakufollow.
Mm.
Na ni moja kitu ambacho watu wengi nafikiri kiliwagusa sana.
Sawa.
Kwa nini hauna connection na watoto wako? Hii hebu tuweke wazi, ni ulikuwa unatafuta vina pale au kweli iko hivyo?
Kwanza watoto wangu mimi niliwafollow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujawafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila inapofika kwenye swala watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi ninavyokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fally akanambia ndio inavyokuwaga hivyo. Mkiwa na mahusiano na mtu kama mkiwa na watoto, mkigombana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. So inachukuaga mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anaona kama wewe nakusulubu kupitia watoto. Yaani inakuwepo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia ovyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno, which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna miausho. Japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana mama wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakiwa kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sizobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua kama bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki talea mtoto hivyo. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Na kublock kwa watoto. Sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu zile record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea swala watoto kama kawaida. Ni watoto wetu wale. Hawawezi kukimbia, hawawezi kuwa tofauti. Ni hasira tu zitapungua baadaye, haya watakuja. Mfano last year walitakiwa waje. Akasema watoto sio mara. Kwa vitu vingine ambavyo make sense, unaelewa? Lakini sasa kama mwanaume lazima uvielewe. Ukipaniki mtaanza tena kurushiana maneno. Utaanza tena si kutafuta wanasheria, utaanza which is not good. So kibinadamu lazima uelewe, ana hasira, hasira zake zitaisha, talea watoto.
Kwa sasa hivi unafanya nini kuwapa haki yao kama baba?
Of course me as a, nakumbuka kama like 2 months back, kwa sababu mawasiliano yalivyo, mawasiliano na mwanasheria wangu mimi. Sheria wangu anakuwa anatuma emails za kwamba kila mwezi mahitaji ya watoto ni nini kinachotakikana, vinatakiwa vifanyike. So masuala sijui ya shule, sio masuala nini. So wakati mwingine anajibu, wakati mwingine anajibu, kwa sababu mimi sipendi eti nisikie eti mwanangu eti mtu aseme eti Diamond hajafanya hivi kwa mwanae, ni uongo. Kwa sababu mimi siwezi kufanya vitu hivi. Diamond anatakiwa, yani kile kinachotakikana hivyo. Lakini sasa mtu anaweza kumuuliza, okay, kitu gani kinatakikana kwa mtoto? Hivi na hivi na hivi kifanyike nini? Ukiacha ile masuala ya kutumia hela kwa mwezi, hivyo ni kawaida. Asijibu. Sasa mtu asipojibu utafanyaje ndugu yangu? Kwa hasira zikiisha vitu vitaendelea.
Okay, Dam, turudi kwenye muziki wako kidogo. Naitwa Yasini.
Karibu Yasini.
Miaka miwili hii kidogo tumekuwa hatushiriki sana kwenye tuzo zile kubwa kubwa sana za kimataifa, na miongoni mwa wawakilishi wakubwa ambao ulikuwa unatuwakilisha ni wewe Diamond Platnumz.
Kweli, kweli. Kweli.
Tatizo ni nini kwako? Ngoma nyingi zinakuwa kama ni yeah.
Okay. Swali zuri sana.
Na swali la pili, Mama Kijacho yuko mjini, ndoa lini? Tanasha tunasikia yuko mjini, ndoa lini? Tunasikia Mama Kijacho ni Mama Kijacho kwa sasa hivi.
Okay. Unajua kiukweli kabisa mshiriki miongoni mwa washiriki waliokuwa wanaenda katika shiriki tuzo kubwa, na mimi nilikuwa ni miongoni mwao sana, mstari wa mbele. Mwaka jana kiukweli kabisa nilikuwa niko more focus na kwenye media, sikudanganya. Bwana Sini, unaniuliza swali mimi nakujibu wewe. Mwaka jana mimi ukiangalia mwaka jana sikutoa nyimbo yoyote kiukweli, mimi nawaambieni ukweli. Baada ya kuachia albamu yangu tu Nikatulia, nikawa niko focus sana katika media, Wasafi TV, Wasafi FM, nikasema mimi lengo langu na sijui hii ikisimama itatusaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio leo hii tunafanyia Wasafi Festival tukishirikiana nyinyi ndugu zetu mnaotusupport. So nikaekeza, nikupaka la gomana management. Nilikuwa sitoi nyimbo zifanye nini, natulia tu. Nikisikia kwenye nyimbo nimeshirikishwa kwa Ngwalu, katika sijui Teteme, yani kwa nyimbo ambazo nimeshirikishwa sio nyimbo zangu mimi. Nikwambia boss, nimefanya muziki miaka 9. Acha huu mwaka mmoja kidogo nifanye masuala ya media, ila hii media itatusaidia kesho na kesho kutwa. Tuligombana na management, ilikuwa tatizo. So kutokutoa nyimbo zile kipindi kile mwaka jana, project zangu mimi kama mimi naamini pia zilichangia kupelekea, kwa sababu watakuingiza nyimbo ipi, nyimbo yako, nyimbo umeshirikishwa, ukaweka wewe kwenye tunzo kivipi? Ushaelewa? So hii ni funzo kwa wasanii wengine pia nao waongeze nguvu, sio kesho na kesho kutwa Diamond anatupotoa kitu hatuendi. Kwa hiyo mwaka huu mimi ndo nimeanza project zangu. Ndio maana unaona kila ukitembea unakutana mara kanyaga, mara sio inama. Yaani mwaka huu ndo nimeanza, kama sasa naanza kuachia project zangu, kila mtu akae pembeni, ndio nilichofanya hicho.
Na niwaongezee tu hapo.
Kwa hiyo
Baada ya wiki 2 au wiki 3 baada ya kanyaga tunakanyaga tena.
mashine nyingine. Kwa hiyo hii kwa ndugu zangu tuangalie tatizo linakuwa liko wapi. Kwa hiyo ina maana let's say mimi ningekuwa nimekufa, tunzo tuingii tena. Maka hapa unajua kabisa ukiwa nimeacha kuachia mashine, nimeanza kuachia sasa hivi, tunajua mwaka huu kuna tunzo lazima tutaingia. Kwa hiyo tuseme mimi nikitokea nimefariki hatuingii tena. Hapana, kuna lazima tutafute namna tunafanyaje. Na pia tusikubali wa Tanzania tuishi kwa ule muziki wa kufitinishana ushaisha na wakati. Tushirikiane, tuambizane. Mimi njia ninazo nyingi, ndio maana wasanii wangu wanaiti kweli kweli bro. Yaani formula ya wewe uwe star uimbe utakuwa mkubwa kweli kweli bro. Sasa ukinichukia mimi pasipo sababu, ukiniona mimi ni hater, kwa hatuwezi, siwezi kukupa njia, unaona nikupe njia kati wewe mwenyewe nizini. Kwa tukutane, tuelezane bwana hivi na hivi. Tunashauriana, mwisho wa siku sio tu kwa sababu yetu, kuna watoto wetu, kuna Tanzania yetu. Na wakati mwingine tukishindwa kuongea kirafiki, tuongee kibiashara. Bwana sikiza nikwambie, mimi nataka kufanya hivi, tufanyaje? Tunaongea kibiashara. Kwa hicho. Lakini chingine pia niwapongeze timu yetu ya taifa kwa kwenda kwenye mashindano ya AFCON. Japo juzi tumefungwa, lakini unajua wale watufunga wajue Senegal wale. Yaani sasa hapo mwanamke wako akachukuliwa na bosi, hayumi sana. Sio umeelewa? Ila tungecheza timu zetu za huku huku East Africa tukafungwa, hiyo ingekuwa sio vizuri. Ila Senegal timu kubwa sana, imetufunga goli 2 sio mbaya. Ila tunaamini timu zingine machuano mengine, yani tukija katika mechi nyingine tutafanya vizuri. Na kwangu mimi naamini wana uwezo wa kufanya bora. Unajua mara kwanza na ile timu kama ulivyojua kila mtu anacheza sehemu yake, amekutana kwa pale kuna kubondi nini, najua na mechi ya kwanza wamecheza fresh na mbili inayofuata tufanye vizuri, na naamini tuweze kufanya vizuri. Yeah.
Tumemaliza, naomba nifunge swali la mwisho kabisa kutoka jibu la mwisho.
Vipi?
Jibu gani?
Yaani vipi?
Wanaulizia ndoa eti. Wanaulizia ndoa na wanaswali TACAIDS hawajakugea kinga kabla.
Mimi nimesema vipi? Kuna meza zinauzwa 10 tu. 5 zinauzwa 1 milioni 5, 5 zingine 1 milioni 2. Watu watafute hizo meza tarehe 7 mwezi wa 7 watanikumbuka. Asante.
Haya, TACAIDS watu wana swali.
Okay, naitwa Yasin, natokea Bongo 5. Swali langu liko kwa Target. Naulizia kuna nyepesi nyepesi ziko mtaani, kuna uhaba wa condom. Tunaomba kidogo ufafanuzi kwenye hili. Kuna uhaba wa condom, shughuli.
Anaonekana ni mtumiaji mzuri wa kondom na nchi ina uhaba wa kondom. Hili ni swali zuri kwa vijana.
Asante sana kwa swali zuri, na vijana wakiuliza kondom manake wanaonyesha wana interest ya kutumia hizo kondom zenyewe. Na kwa ufupi tu ni kwamba kondom ina uwezo wa kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa asilimia zaidi ya 99. Ni unachozungumza ni kweli, lakini naomba tufahamu tu kwamba Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania sisi ni waratibu wa shughuli za ukimwi nchini, lakini tuko na wenzetu Wizara ya Afya ambao wao hasa kupitia MSD ndio ambao waga wanafanya manunuzi ya hizo kondom. Lakini kwa Taarifa tu nilizonazo ni kwamba
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.